Mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo unaonyesha upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani yote pamoja na ziwa Tanganyika, kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Hali ya joto inaendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini na kiwango cha juu zaidi cha joto ni joto 35 katika mkoa wa Katavi ikifuatiwa na nyuzi joto 34 katika mkoa wa Tabora. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria isipokuwa Shinyanga pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria isipokuwa Shinyanga, Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kilimanjaro, Arusha, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.